Na tension ni kubwa sana, kuanzia usalama wa raia, mashaka ya watu kutekwa, kupotezwa au kuuawa yanayoendelea kuripotiwa kila kukicha. Itakumbukwa kuwa kanda ya Nyasa tumekuwa wahanga wa utekaji, kwani mpaka sasa kuna ndugu zetu kadhaa akiwemo Dionis Kipanya, kijana wetu Chaula na kamanda Mdude Nyagali hawajulikani walipo, licha ya juhudi kubwa za kuwatafuta zilizofanywa na chama kwa kushirikiana na familia zao na wananchi, na jeshi la polisi kuahidi kwamba wanafuatilia, lakini bado jeshi la polisi halijatupa mrejesho, limekuwa kimya, limeshindwa kutoa majibu juu ya ni wapi walipo ndugu zetu hawa. Hali hiyo hiyo iko maeneo mengi ya nchi, kuanzia kanda ya Ziwa, kanda ya Pwani, kati, Dar es Salaam. Kuna kina vijana wetu kama kina Soka ambao wana na wenzake ambao sasa wanafikisha mwaka mmoja toka walipotekwa na bado hatuna majibu wala hakuna mtu aliyekamatwa kufanya vitendo hivyo vya kihaini. Kama taifa tumeendelea kuona ubabe wa dola unaopelekea mpaka kufikia kufungia makanisa na kuzuia na kuwanyima raia haki yao ya msingi ya kuabudu, kwa sababu kwa wanaoamini Mungu ndio kimbilio la mwisho katika yote tunayopitia. Sasa unapomnyima mtu haki ya kwenda kwenye kimbilio lake, sijui unatarajia huyu mtu unampush kwenda kufanya nini? Ndugu wananchi, uhuru wa kutoa maoni umezidi kubanwa kwa watu mbalimbali kukamatwa wanapotoa maoni yao ambao ni tofauti na watawala. Kuna kitu kipya sasa kinaitwa doria mitandaoni. Polisi eti wanapita mitandaoni kutafuta wakosoaji wa serikali na wanawakamata, na baadhi ya vyombo vya mitandaoni, hizo online TV na kadhalika, vinafungiwa. Yote ni madhara ya hiyo doria, kitu kinachoitwa doria ya mitandaoni. Kwa hiyo askari wetu sasa hawafanyi tena doria mitaani kukamata wahalifu, wanafanya doria mitandaoni kutafuta wakosoaji wa watawala. Juzi tumemshuhudia waziri wa mambo ya ndani, ndugu yangu Innocent Bashungwa, Mkatoliki kabisa, akimwagiza IGP kwamba polisi waongeze doria mitandaoni ili wakamate wakosoaji wa serikali. Hili halikubaliki. Ni lazima viongozi wa CCM na serikali yake watambue tofauti ya kukosoa na kutukana. Wao wakikosolewa wanasema wametukanwa. Hao wanatukana. Jibuni hoja. Lakini pia hali ya maisha ya wananchi inazidi kuwa ngumu kila siku. Watanzania walio wengi wanahangaika kupata hata mlo mmoja. Vijana hawana ajira, gharama kubwa za matibabu zinatesa familia kila kona ya nchi, mijini na vijijini. Watu wanakufa kwa kukosa madawa mahospitalini. Mfuko wa bima ya afya ambao ulikuwa unatoa tumaini la kukava angalau gharama za matibabu kwa kada fulani za Watanzania, na wenyewe ni kama umesha collapse, hamna kitu. Matatizo kwa wananchi yamekuwa mengi na yanazidi kila kukicha. Lakini wenye dhamana ya kuendesha nchi hawashughuliki tena na matatizo ya wananchi. Focus yao yote ni kulinda madaraka yao. Wenyewe wanasema uchaguzi, concentration iko kwenye uchaguzi. CCM concentration iko kwenye uchaguzi. Wenyewe wanasema uchaguzi mmoja, mwisho wa uchaguzi mmoja ni mwanzo wa uchaguzi mwingine. Matokeo yake nini? Matokeo yake ni kwamba Chama cha Mapinduzi sasa Always, mara zote wao wako kwenye mudi ya uchaguzi. Hawana tena akili wala mawazo wala focus ya kushughulika na matatizo ya wananchi pamoja na mahitaji ya msingi kama ukosefu wa ajira na kadhalika. Hawashughuliki nayo tena. Focus iko ni tumeshachukua nchi, maana sio kushinda. Tumeshachukua nchi, tunachukuaje nchi tena miaka 5 ijayo? Sasa imefika mahali ni lazima kila mtu kwa nafasi yake tuyazungumze haya mambo. Hii ni nchi yetu sote, sisi wote ni Watanzania. Sio jukumu la Chadema au wanasiasa peke yake. Nchi hii ikiharibika zaidi, hasara ni kwa Watanzania wote na vizazi vyetu. Sasa tusikubali vizazi vya huko mbele vije kushangaa hii nchi ilikuwa na watu wa aina gani. Tusiposimama kwenye zamu yetu na kulitetea na kulipigania taifa hili likae kwenye mstari, basi watoto na wajukuu zetu watakuja kuyakojolea makaburi yetu mkojo kwa kutulaani, ikiwa tutaacha nchi hii iharibiwe, nchi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu ikiwa na neema zote kuanzia rasilimali, mali asili mpaka hata hali ya hewa ni nzuri Tanzania. Hatustahili kusamehewa kamwe kama tutafanya dhambi ya kuacha nchi hii iharibike kwa kuwa tu tulitakiwa tuzungumze na hatukuzungumza. Nichukue fursa hii kutambua kwa kazi kubwa ya Bishop Josephat Gwajima na Balozi Humphrey Polepole kwa ujasiri wamefanya kazi njema sana hivi karibuni inayostahili kutambuliwa. Hata kama kuna records za kauli na matendo yao ya huko nyuma ambavyo hatukubaliani navyo. Mzee wa V8. Hatukubaliani na vitu vyao vya huko nyuma, hatukubaliani na walivyoshiriki kupola chaguzi za huko nyuma, lakini hey, wametubu, wanatoka, wanazungumza kwa niaba ya nchi. Wanayozungumza ndiyo yale yana maslahi kwa wananchi, basi tunawasamehe kwa sasa ili tuunganishe sauti hizi za Watanzania wote katika kuhakikisha nchi inakaa sawa. Na ni wajibu sasa wa watu wengine zaidi kutoka tuzungumze mustakabali mwema wa nchi yetu. Hii nchi kwa bahati ina wazee wa kutosha sana, statesmen. Tuna statesmen wa kutosha, wakiwemo viongozi wa staafu kwa nafasi mbalimbali. Tuna viongozi wa ustaafu kwa nafasi ya uraisi, kina Mzee Kikwete, waziri mkuu kina Mzee Pinda, Warioba anajitahidi lakini yuko peke yake. Kina Pinda watoke sasa wazungumze kuhusu mustakabali wa nchi. Tuna majaji wakuu wastaafu na majaji wastaafu, maspika wa bunge kina Mama Makinda, Pius Msekwa, na hata majenerali wastaafu, mabalozi wastaafu, wafanyabiashara waliokuwepo, wafanyakazi, vijana, wanawake, wazee, wake kwa waume. Tuisaidie nchi hii kwa kutoka na kuzungumza ili kuhakikisha haki inapatikana kwa watu wote, kwani haki ndio msingi wa amani. Huwezi kusema amani, amani, amani wakati haki inakanyagwa na watu tuko kimya. Tutoke sasa wote tuzungumze kwa faida ya taifa letu. Haki ndio msingi wa amani. Ndugu wa Tanzania, ni wazi kuwa tume ya uchaguzi imeshapiga kipenga na mchakato wa uchaguzi umeshaanza licha ya matakwa ya wananchi kutofanyiwa kazi. Tume kwa makusudi kabisa imeamua kupuuza wananchi, kupuuza wadau wa uchaguzi wengine. Sasa hivi watiania wao wa urais wameshachukua fomu na wanazunguka mikoani Kuomba udhamini. Msimamo wetu kama Chadema umejengwa juu ya matakwa ya wananchi na wadau wengine wengi kwamba bila kufanyika mabadiliko ya sheria za uchaguzi, basi mchakato mzima pamoja na uchaguzi wenyewe unakuwa ni batili na hauna uhalali, kwa sababu wananchi wanahitaji mabadiliko ya sheria zinazosimamia uchaguzi ili wananchi hawa wapate viongozi kwa haki, ili watu waongozwe sasa na viongozi waliowachagua wenyewe kidemokrasia, sio kuwa impose viongozi kwa wananchi. Hii wananchi wamekataa, na ndio maana tunasema, watu wanasema hii no reform Chadema. No reform haikuanza na Chadema basically. No reform wameanza wananchi chaguzi kadhaa zilizopita kwa kuanza kukataa kwenda kupiga kura, kuto kujitokeza kwenye vituo vya kura. Wananchi walikata tamaa, wakaanza no reform kwa vitendo, kwa kutoshiriki kupiga kura, namba zikawa zinashuka mpaka kuilazimisha serikali kuanza kupika namba kwenye chaguzi mbalimbali allegedly, kwa sababu watu wote wako nyumbani, alafu wanasema kwamba sijui watu mia ngapi kwenye kituo fulani, wakati tunajua kabisa kwenye kile kituo watu waliokuwa wajiandikisha labda ni 200, unakuja kutuambia wamepiga kura watu 400 kwenye hicho kituo. Hayo ni mambo ya kupika, hayatakiwi. Ni wakati sasa tuende kwenye chaguzi za haki zilizonyooka, wananchi waongozwe na watu waliowachagua, watu wanaowapenda, nchi itulie, tuanze kuendelea kufanya kazi, tujenge nchi yetu wote kama Watanzania. Wanachadema wa kanda ya Nyasa na nchi nzima tunasimama na wananchi na msimamo wa no reforms no election, kwa sababu tunakataa kwa nguvu kabisa sheria za hovyo za uchaguzi zinazoleta kadhia kwa wagombea na wapiga kura, na tunadai mabadiliko ya sheria hizi. Hatutaki uchaguzi uwe vita, ili mshindi wa chama cha upinzani atangazwe, isiwe ni mpaka watu waumizwe, kupewa vilema ama kuuawa kabisa kama marehemu Alphonse Mawazo na wengine wengi nchi nzima ambao wamepata kuuawa katika process za uchaguzi wa nchi hii. Kama nilivyosema, mimi binafsi nilikataa kwamba siwezi tena kuendelea mbele na chaguzi za damu. Hatuwezi kwenda na chaguzi za damu. Mimi mpaka hapa kuna watu wananitumia clip zangu nikiwa bungeni, messages, tunawamisi, mlikuwa na swaga zenu bungeni, haitatokea, hakuna wa kutusemea. Nawaambia, lakini hiyo miaka 10 hiyo sio mpango tena. Tunataka uchaguzi ambao utasimamiwa na sheria zinazotoa haki kwa wagombea wote. Umeshinda, unatangazwa, umeshinda unatangazwa, umeshindwa unaenda nyumbani kumkumbatia mke wako na familia wa kufariji, sio kuchukua bunduki na kwenda kupiga wananchi mabomu ya machozi na vitu kama hivyo. Tumesema hii haiwezekani. Tunataka sasa chaguzi za kistaarabu angalau. Mabadiliko ambayo wananchi wanayataka na sisi Chadema tunayahitaji kwa haraka ni simple reforms tunazozitaka, kwa sababu anasema reforms zimeshafanyika. Nimemsikia jana Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete, na sio jana tu, amekuwa na jitihada za kujaribu kuhalalisha kila hatua ya uchaguzi. Imetokea rabsha kwenye chaguzi za chama chake cha Mapinduzi kwenye kule ndani, akatoka kutoa statement ambazo zinaashiria anataka kutetea kidogo ule kile kinacholalamikiwa. Na juzi akiwa na wanasheria nimemwona Mheshimiwa Akijaribu kutetea kwamba oh, sheria sijui zime... Mzee, toka linda legacy, Mr. President. Kama hujatuelewa vizuri, mabadiliko tunayoyataka ni haya, Mheshimiwa Rais mstaafu. Kwanza, tunataka matokeo ya rais kuweza kupingwa mahakamani. Kama mtu anashinda kihalali, ni kwa nini kama kuna ubishani juu ya ushindi huo shauri lisipelekwe na kutatuliwa mahakamani? Tena ndio itasaidia kusimika ushindi wa huyo mtu na atatawala kwa raha. Sasa nyinyi toka vyama vingi watu wanaenda mnatawala kwa vinyongo tu, watu hawaamini hiki hawaamini kile, hawana pa kwenda, hawawezi kwenda kupata ufafanuzi wa jambo ambalo wanatilia shaka katika mchakato wa uchaguzi, hawawezi kwenda mahakamani. Kwa hiyo tunataka, Mheshimiwa, ulisema uelewi mabadiliko yaliyofanyika tunayoyataka ni yapi? Tunataka matokeo ya urais kuweza kupingwa mahakamani, yani kama vile wewe mwaka 2010 ulivyogombea na Dr. Slaa, kama Dr. Slaa alivyokuwa haamini kwamba umemshinda, alitakiwa aende mahakamani, ingekusaidia na wewe kujiclear kwamba ushindi wako ni halali. Lakini pia tunataka rais asiteue mkurugenzi wala watendaji wengine wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Haya ndio mabadiliko tunayotaka. Tume ipatikane kwa utaratibu utakaokuwa sawa, fair kwa vyama na wadau wote wa uchaguzi. Is that too much to ask? Kama hakuna kinachofichwa, kuna shida gani kutoa kuweka hii issue mezani na ifanyiwe kazi ili watu wote twende kwenye uchaguzi tukiamini kwamba tuko kwenye mazingira fair kwa wagombea na wapiga kura. Lakini pia tunataka mawakala wasiapishwe na wakurugenzi. Tunataka mawakala waapishwe na vyama vyao, kwani huko ndio wanaenda kusimamia kura zao. Hawaendi kusimamia kura za mkurugenzi, wanasimamia kura za vyama. Vyama vipo kikatiba, kisheria. Kwa hiyo vyama ndio viapishe mawakala wake, sio mkurugenzi anaapisha. Mkurugenzi wa CCM anaapisha mawakala wa Chadema, kwa sababu wote tunajua wakurugenzi wote wanaosimamia chaguzi ni CCM. Hata mkurugenzi wangu wa halmashauri ya jiji Mbeya sio dhambi, yaani tunajaribu tu kutoa proof. Mkurugenzi wangu wa halmashauri ya jiji Mbeya ameondoka, ameacha jiji, ameacha kazi ya ukurugenzi, ameenda kugombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, my brother Nchimbi. Kwa hiyo wao ni wakurugenzi wote ni CCM, hawawezi kutuapishia watu wetu na kadhalika. Lakini pia tunataka mawakala wetu waruhusiwe kuingia na simu vituoni ili wawe na uwezo wa kuwasiliana na mgombea wanayemwakilisha kule ndani. Kama kuna changamoto, kama kuna chochote kinatokea, waweze hata kutuma message kwa kupata msaada. Wagombea mawakala wetu wanapigwa ndani ya vituo, wanapigwa ndani ya vituo nje, hatujui kwa nini wanapigwa, inakuwaje? Wanachofanya Chama cha Mapinduzi, kama unatokea uchaguzi, wana haya mawakala kutoka vyama vingine. Kwa hiyo unaweza ukaona pale huyu wakala wa CCM, huyu wa Chadema, huyu sijui wa chama gani, huyu wa chama gani. Wale wengine wa chama tofauti wote ukiacha Chadema, unakuta sio wa upinzani, ni wa mawakala, maajenti wa CCM. Kwa hiyo chochote kinachotokea ndani ya kituo dhidi ya wakala wa Chadema anakuwa yuko peke yake. Sasa asipokuwa na simu, madhara yanakuwa makubwa sana, watu wetu wanaumia. Kwa hiyo watu wetu waruhusiwe kuingia na simu ili waweze kutoa taarifa nje chochote kibaya au hata kizuri kinachotokea kule ndani, ikiwemo taarifa za mapema za matokeo kabla hayajachakachuliwa. Hivi ndivyo tulivyokuwa tunafanya mwaka 2010. Tulikuwa na center, mawakala wetu wana simu. Kila wakala akimaliza kuhesabu tu pale, hajasubiri hata kubandikwa, tayari ameshatuma kwenye center, na sisi hatutangazi, tunasubiri kuoanisha. Kioanisha matokeo yakitoka, unakuta sawa sawa, tunakuwa fair wote, tunakuwa na amani, uchaguzi unakuwa umefanyika vizuri. Lakini pia mawakala wetu wapewe fomu za matokeo halali kwenye vituo vyao, sio ujanja ujanja. Matokeo hayabandikwi kwenye vituo. Badala ya msimamizi kubandika, anakuja kubandika matokeo, anakuja kubandikwa na OCD. Nimesikia juzi wanasema Lissu katika vitu ambavyo Lissu anashutumiwa ni kuongea uongo kwamba polisi wameshiriki sijui kuiba kura, lakini haya mambo yapo na tunashtaki kila siku, tuna ripoti kila siku, video clips zinasambaa kila siku, Kawe kwa Imam Day, kila mahali haya mambo yanaonekana. Sasa tukiyasema badala ya kuyajibu au kuyafanyia kazi, mnakimbilia kutukamata. Mtakamata wangapi? Mtakamata wangapi? Lazima tuwe civilized sasa. Nchi ni yetu sote, lazima tufanye vitu sahihi. We must do the right thing for this country. Sasa nini kifanyike? Call for action. Nashauri Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi isitishe mchakato wa uchaguzi ilioutangaza mpaka pale tukae na reforms zinazotakiwa zipatikane kwa faida ya taifa. Pili, Rais Samia asiingize nchi kwenye uchaguzi na kupoteza mabilioni ya fedha za Watanzania kwenye jambo ambalo halina baraka ya Watanzania wenyewe, kwani wananchi walio wengi wanataka reforms. Tusiingie kwenye zoezi hili muhimu linaloamua amani ya nchi wakati nchi ikiwa imevimba. Chaguzi ndio custodian, uchaguzi ndio mlezi wa amani. Uchaguzi wa kidemokrasia ndio mlezi wa amani kwenye mataifa. Mataifa mengi amani inavurugika, chanzo kinakuwa kwenye masuala ya uchaguzi. Ndio amani za nchi nyingi zinavurugika, nchi zinaingia kwenye matatizo, nchi zinaingia kwenye machafuko. Hakuna haja ya kunishiana misuli kila siku. Inapobidi tukae mezani, tuzungumze, tusonge mbele kama taifa lililostaarabika, civilized nation. Sasa watu watasema kuna kwa sababu tunajitahidi, sio tu tunaongea, mpaka tunaongea hapa tumeshajitahidi sana kwa nafasi zetu kucommunicate na upande wa pili. Tunaongea nao wenzetu wa upande wa pili kwa level mbalimbali, zikiwemo level za kitaifa. Unawaambia kwa nini mnaruhusu nchi inaenda kwenye uchaguzi katika hali hii bila Chadema? Mtu anakuambia sasa, unajua basi kwa nini msiombe radhi? Sasa fanyeni kama mnaomba msamaha hivi, unajua upande huu ndio tuna nguvu, kwa hiyo nyinyi fanyeni yani mambo ya nchi. Mtu anakuja na solution, utafikiri anaongelea mambo ya ndoa au mambo ya relationship. Omba msamaha ili boyfriend akusamehe. Ni mambo ya nchi. Hakuna mtu aliyemkosea mwenzake zaidi. Serikali ya CCM ndio imetukosea sisi kwa kutufunga bila sababu, kutupa kesi. Mimi mwenyewe ni mhanga, nimefungwa bila sababu. Unanishtaki, unanisimamisha mahakamani kwa kesi za uongo kabisa.
Mawakili wa serikali wanakuja kushuhudia vitu vya uongo kabisa, alafu unaniweka gerezani miezi 6, unaathiri kila kitu kinachohusiana na maisha yangu, siasa zangu, kazi zangu, familia yangu, unaathiri kwa sababu za kisiasa. Alafu naenda mahakama ya juu nakata rufaa, mahakama ya juu inaniclear, inaniambia sina kosa. Wewe umeniweka ndani miezi 6, unajisikiaje? Sasa na haya mambo yakiendelea, haya machungu tunayoyatengeneza yakiendelea, hili taifa litafika wapi? Ndio maana tunasema tusitunishiane misuli, ifike mahali tukae kama taifa, wadau wote wanajulikana, tukae kama taifa civilized, tuzungumze ili kusaidia nchi yetu. Kusaidia nchi isiingie kwenye machafuko pia ni swala la uzalendo, tena uzalendo wa kweli la taifa. Tuwe wazalendo, sio mpaka tuumizane, tuuane wenyewe kwa wenyewe kama ilivyotokea Kenya mwaka 2007 ndio tuje tukae mezani. Haifai, kwa sababu mkishafika hatua hiyo taifa linabaki na makovu. Sasa hatutakiwi kuishi kwenye taifa lenye makovu. Fabrics za umoja alizoziacha Mwalimu Nyerere inabidi tuzisimamie kwa vitendo na sio kisiasa, wakati matendo yetu ni ya kuumizana. Tatu, mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu, Tundu Antipas Lissu, aachiwe bila masharti yote, kwani yeye sio mhaini. Wote tunajua hii ni kesi ya kisiasa. CCM kwa kutumia dola wameshanogewa na utamaduni wa kuwapa viongozi wa upinzani kesi za bandia na hata kutumia mahakama kutufunga magerezani kwa kesi za kubumba, kama nilivyoelezea kesi yangu. CCM wameshindwa kabisa siasa za hoja. Sasa wanatumia polisi, usalama wa taifa na hata mahakama katika kulazimisha wabaki madarakani, hata kama wananchi walishawachoka. Sasa hii haifai. Tunawataka wamwachie huru Mheshimiwa Lissu badala ya kuendelea kuleta taharuki kwenye taifa. Tunamulikwa kimataifa, hatujawahi kuandikwa let's say kwenye gazeti la Wall Street Journal hata paragraph moja, lakini this time around tumeandikwa kwenye gazeti la Wall Street Journal kwenye ukurasa mzima with negativity, kwa namna hasi tunaandikwa kwenye Wall Street Journal. Sasa Wall Street Journal ni gazeti kubwa ambalo wanasoma wawekezaji, wanasoma viongozi, wanasoma wabunge, wanasoma all those people ambao tunapozungumzia jumuiya ya kimataifa ni watu ambao wanatakiwa kupata taarifa nzuri kuhusu nchi yetu. Wanaenda kusoma vitu negative kwenye Wall Street Journal, alafu sisi tunasema kila kitu kiko sawa sawa. Kwa hiyo kila mtu anajua Lissu sio muhaini. Hii kesi ya Mheshimiwa Lissu ni ya kubumba, hata walioifungua wanajua na walioagiza ifunguliwe wenyewe wanajua kabisa hii kesi ni ya kubambika, na ndio maana wanalazimisha kesi iendeshwe gizani, huku akiwa wameficha mashahidi. Sawa, mashahidi wenyewe utacheka ndugu yangu, eh? Lakini pia kesi hii ni matumizi mabovu ya fedha za umma. Fedha nyingi sana zitakuwa zinatumika. Ukiangalia manpower tu inayokuwa Dar es Salaam, watu askari wanakuwa stationed kuanzia junction za Mwenge na Manga, Ukienda Upanga yote unakutana na magari ya polisi, manpower ya polisi, vijana wa polisi wamejazana kwenye magari kulinda kitu ambacho hakipo, wakati hao walitakiwa wawe mitaani kulinda usalama wa raia na mali zao. Sasa hizi zote ni fedha zinatumika, na tutafika mahali tutahitaji wananchi waambiwe ni fedha kiasi gani zimetumika katika kesi hii na bajeti yake imetoka wapi. Kimsingi kabisa huu nao ni ufisadi wa CCM na serikali yake. Tumia mamilioni ya fedha bila sababu kwenye vitu ambavyo havikutakiwa kuwepo. Lissu saizi alitakiwa awe nje, anaongoza chama chake. Kama chama kingempitisha kuwa mgombea urais, basi naye angekuwa kwenye michakato ya ugombea urais. Taifa liende kwenye uchaguzi likiwa na ushindani halisi, sio ushindani wa kubumba kuchomeka chomeka wagombea wa urais hapa mpaka pale, mpaka watu wanatucheka, tunaonekana kwamba taifa haliko serious, kwamba hey, Tanzania katika watu wote hawa ndio wagombea urais. As if nchi haina watu. Tuweke uwanda fair wa ugombea ili tupate viongozi, watu wawe huru kugombea, tupate krimu nzuri ya viongozi wa kuliongoza taifa letu. Kwa kumalizia, kwa umuhimu kabisa napenda kuwashukuru wanachama na viongozi wangu wote wa Chadema kanda ya Nyasa kwa kuendelea kusimama imara katika kukilinda na kukipigania chama chao, na zaidi ya yote kwa kushinda ubinafsi wa kutaka kugombea bila mabadiliko ya msingi katika sheria za uchaguzi ambayo taifa linahitaji, kugombea kwa kuangalia kuweka mbele maslahi binafsi badala ya kuweka maslahi ya wananchi na hatima ya taifa letu mbele. Niwapongeze sana viongozi wangu wa kanda ya Nyasa ngazi zote. Mungu awabariki sana. Historia itawakumbuka na tutashinda. Manake kuna mtu ananiambia, Sugu, njoo huku bana, Chadema itakufia mikononi, itawafia hiyo Chadema mikononi. Kamwambia we bwana, sikiliza, hata kufiwa na mgonjwa mkononi ni baraka. Na ndio maana unasikia mtu anasema, vipi bwana, pole, nasikia ulipata msiba wa mzee. Bwana, lakini nashukuru ni amenifia mikononi, nimekufa na baraka zake. Kwa hiyo it's okay, it's okay. Tupo hapa na tutashinda. Mungu ibariki kanda ya Nyasa, Mungu ibariki Chadema, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.